Fupi sana, baadhi yenu mmekuwa na tabia ya kuongea sana, Mbarikiwa anatukana tu wahubiri wenzake, huyo anajifanya mtakatifu peke yake. Haya, leo nimewaletea clip ambayo sana wasifia watu. Ongeeni vizuri, maana nyinyi kawaida yenu kuongea. Ongeeni vizuri. Nimewaletea clip ambayo anawasifia watu. Kwa hiyo msiwe na kawaida ya kucomment kuhusu mtu bila kujua uhalisia wake huwa yuko.
Rose Muhando, kuna mbegu ya wokovu ndani yako tu. Bahati mbaya uliangukia katika mikono ya matapeli, lakini aliyekuwa amekutokea mwanzoni kabisa alikuwa Mungu kabisa, na aliweka mbegu ya wokovu kabisa kabisa, ambayo hata ukengeuke vipi, hata ujivuruge vipi, hata ujichanganye vipi, bado ile mbegu inapiga kelele, inasema uliponipanda sipo, uliponiweka sipo. Yesu aliwahi kusema hawezi mtu kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba yangu. Kwa maisha ya kujichanganya mnavyojichanganya, na kwa namna mimi ninavyoweza kukemea, ninavyokemea, Rose Muhando kuendelea kuniheshimu mimi pamoja na mke wangu, kuendelea kuniheshimu, kuendelea kunifuatilia, lakini pia kuendelea kukubali yale ninayo kukemea, wakati mwingine kwa kuyataja moja kwa moja hayo mambo uliyoyafanya, yanayokuwa umeyafanya vibaya kwa kutokujua yana ubaya kiasi gani. Aidha nakuwa nimetaja jina lako moja kwa moja, nina hakika kondoo wa Mungu huisikia sauti, kondoo wa mchungaji huisikia sauti ya mchungaji, kondoo wa Mungu huisikia sauti ya Mungu, hata iwe ya ukali, hata iwe ya ukali kiasi gani. Kwa sababu nimewahi kukemea moja kwa moja na kutaja jina la Rose Muhando na kutamka mambo ambayo niliyaita ni ya kishetani. Sijawahi kuona ukijaribu kunikabili, kuona mchungaji Mbarikiwa hana hekima. Zaidi ya yote naonaga ukiwa unashukuru, kwa mfano wa ili eneo ambalo nimejaribu kutaja hata wimbo wako nilipokuwa nakemea nyimbo mbili, sio mbili tu, nilikemea mbili kwa sababu za kipindi fulani nachopita, zile nyimbo zinavyotumiwa na machawa. Nilizikemea zile nyimbo mbili za Martha Mwaipaja kwa sababu ziliandaliwa maalum kwa ajili ya kipindi kama hiki. Mtu anapopitia kipindi kama hiki, ndio nyimbo, ndio maana inayotumika na machawa kuuzima moto na kuuzima ukweli na kuruhusu waovu na watu wenye makusudi mabaya kuendelea kufanya mabaya, kwa sababu jeuri na nguvu ya mwovu ni ukimya wa anaowatendea. Yaani mwizi yoyote anapokuibia, ukisema tu mara moja mwizi, mwizi, ukanyamaza, atarudi tena na tena na tena. Mwizi ataogopa kukuibia akiona jitihada zako za kumsaka kila kona na kumzungumzia kila kona. Huyo ndio huacha kukuibia. Na iwe ni mtu anazini na mmeo au mkeo, kusema tu anazini na mmeo au na mke wangu, ukaacha, huyo ataendelea. Lakini akiona majaribio, magharama kadha wa kadha na hatua za ufuatiliaji wa karibu mpaka aache, mara nyingi wale ndio ambao huacha.
Sasa hizi nyimbo Nifundishe Kunyamaza na wimbo Mimi Sipiganagi Mwenyewe ni nyimbo za mashetani, zimetungwa kwa msaada wa kishetani, kwa sababu Nifundishe Kunyamaza, Biblia inataka Mungu akufundishe kuongea. Anasema ndugu aliyepungukiwa na hekima aombe, sio ajifunze. Hekima ni kufanya vitu hadharani. Hekima hutambulika kwa kuongea, hekima hutambulika kwa kufanya, hekima hutambulika kwa matokeo, ambayo kwa sehemu kubwa huwezi kuwa na matokeo chanya katika maisha yako, makubwa katika maisha yako, isipokuwa unafanya sana na unaongea sana. Mungu anataka watu wajifunze kuongea, wajue iwapasavyo kuingia na kutoka. Sulemani ndivyo alivyoomba, na alipokuja kahaba na walipokuwa nakuja watu wenye maswali tofauti na mambo, wanasema mambo tofauti, Sulemani wewe ni muuni, ni mwongo. Sulemani aliwajibu, sio alimwambia Mungu nifundishe kunyamaza. Halikadhalika Yesu alipoambiwa ni Beelzebuli, alipoambiwa wewe ni mkuu, una pepo, alipoambiwa hujafikisha hata miaka 50, alipoambiwa hujasoma, Yesu hakumwachia Mungu, hakumwambia Mungu nifundishe kunyamaza, alijibu. Akina Paulo walipoambiwa na wazimu, walipoambiwa tumewaambia msiseme tena kwa jina hili, hawakusema nifundishe Mungu kunyamaza, walijibu kwamba imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu, hukumuni ninyi wenyewe. Akina Paulo walijibu. Sasa minyimbo hii ya kishetani Nifundishe Kunyamaza, na kuja ni nyimbo Mimi Sipiganagi Mwenyewe. Paulo anamwambia Timotheo, piga vita vizuri vya imani, mimi vita nimevipiga, imani nimeilinda. Linakuja ni nyimbo linasema sipiganagi mwenyewe, anapigana Mungu. Lina noti vifungu kaza wa kaza, mtawapigania, mtanyamaza kimya. Sema sasa baada ya watawapigania, walienda kulala, waliendelea kuomba, Mungu akawa anapigana? Hapana, aliwapa maagizo, wakafanya vitu kaza wa kaza, ndipo Mungu akawa anatengeneza sasa njia ya wao kupita. Lazima mtu awajibike kwa namna moja ama nyingine Mungu anapofanikisha jambo moja ama lingine kwa namna yoyote. Sasa nilitaja wimbo wa Rose Muhando, taja wimbo wa Rose Muhando katika clip ile ni Bebe. Nilitaja baadhi ya vitu ambavyo nimewahi kukemea Rose Muhando, na siku chache zilizopita hapo hata baadhi ya clips zingine watu wengine wamerusha clip ambazo nilikemea katika ibada kwamba sasa wanaenda kuimba na Diamond, wanaenda kumsifu Mungu tarehe 9 Machi na vitu kaza wa kaza. Nilizungumzia sana mambo ya hovyo, lakini Rose hajawahi kufunua kinywa kutukana, sui kuita mchungaji mbarikiwa, sui huna hekima. Zaidi ya yote hushukuru na kuonyesha ana kitu cha zaidi anachokitafuta. Mfano wa hii klipu amesema, hii klipu ambayo nimezungumzia pokuwa nazungumzia hizi nyimbo za Martha Mwaipaja na kidogo ule mmoja Boni Mwaitege, amesema heri nikemewe hadharani kuliko kusifiwa gizani. Potelea mbali, dunia itanionaje? Lakini heri kwangu kwa kuwa nitapona. Rose Muhando anasema heri nikemewe hadharani kuliko kusifiwa gizani. Anazungumza vitu vya aina hii, katoa kwenye clip ka comment moja kwa moja, na najua nimetaja jina lake pia, na kwa vyote vile, kwa ufamous wake, umaarufu wake, lazima watakuwa wamemwambia na wewe umetajwa, hata kama hakuona, hakufika kule. Sasa ukiangalia katika ile clip nimesema mjifunze kutaja, kujua vyeo vya kiroho, sio umaarufu wa constable au wa corporal. Ukiangalia kama Rose Muhando ni mtu ambaye ni maarufu sana, angeweza huwa mmemwita Malkia, mmemwita mwimbaji mkubwa. Kwa vyovyote vile mnaweza mkasema mimi sio mwimbaji mkubwa kwa hicho kipimo mlicho nacho, mnachompima, mlichowahi kumpima nacho Rose Muhando. Hamwezi mkaniita mimi ni mwimbaji mkubwa, hamwezi Ukaniweka kwenye umaarufu, lakini yeye anafahamu kwamba ukubwa sio umaarufu. Ukubwa katika Mungu ni umuhimu na usahihi wa unachokifanya. Mimi ninachosema, Rose Muhando, kwa vyovyote vile ulikosa malezi tu, uliangukia mikononi mwa vibaka na matapeli, wakakuchomeka mjini, wakakwambia maisha ni pesa. Unasemaga hata wewe binti, unasemaga maisha ni pesa, kila kitu kinaendeshwa kwa pesa. Ni kwa sababu uliangukia kwenye mikono ya matapeli. Maisha sio pesa, maisha ni usahihi wa unachokifanya, maisha ni wema. Ndio maana pengine umeona mimi si mmoja mtu ambaye nimewahi kuzurura kwenye matamasha, mialiko ya aina mbalimbali. Hiyo Kenya mimi sijui, sijawahi kufika kwa sababu tuliagana na Wakenya kwamba mimi hata mungetaka nije, muwe tayari kunyoosha kila palipopinda, msinitumie nyie kwa masilahi ya kukusanya watu wengi au sadaka nyingi au mafanikio makubwa, na mkidhania nitaishi ama kuongea kwa namna inayokusanya watu au inayokusanya sadaka. Mimi nitakuja hapo kuanzia mchungaji, waumini, nitawachanganya, nitawafua, nitawanyosha. Kama kuna chawa wowote tutawafua kwa maji ya moto na tunawanyosha kwa pasi ya moto mkubwa, ili ikiwezekana yanyoka. Hapo Wakenya wengi walirudi nyuma kwa kipande kikubwa, lakini na maeneo mengi mimi ndani ya nchi ya Tanzania si mtu niliwahi kuzunguka kwenye makanisa mengi, si mtu niliwahi kuingizwa kwenye mashindano ya mwimbaji bora, mfalme wa mziki, malkia wa mziki. Sijawahi kuingizwa humo, kwamba nyimbo zangu ni nzuri zinaweza zikaingizwa, sijui kwamba sio nzuri, sijui. Lakini pamoja na kwamba sijawahi kuwekwa kwenye top 5, top 10, top what what, ila Rose, unao uwezo wa kujua umuhimu na thamani ya mtu, sio amewahi kuwa top gani, bali ana usahihi kiasi gani wa anayoyafanya. Na ni kweli kabisa katika ulimwengu tuliopo, nafahamu ni moja kati ya mtu niliyegusa vitu muhimu sana kibinadamu. Nakupa hongera, na kama tu nimewahi kukwambia wakati fulani kwenye comment nikasema ungepata neno. Mimi kwa kweli ukija kanisani Rose, mimi ukija kanisani siwezi kukupa nafasi ya kuimba, siwezi yani, na nadhani hata kwenye comment ile niliongea, ya unaweza ukakaa zaidi ya miezi mitatu hujawahi kuimba wimbo wa aina yoyote, ili niingize sasa wokovu usiotegemea umaarufu na usiotegemea pesa. Wokovu kabisa unategemea usahihi, kwamba utakuja kufa ulikuwa na vingi, ama utakuja kuondoka duniani haukuwa na vingi, lakini utakuwa mmoja kati ya watu wenye mshindo mkubwa kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo mimi niliwahi kwambia Rose, ukisikia vizuri njoo uje ufanye ibada Mbeya. Sasa hapo hakuna nauli ya kusafirishwa, hakuna posho, utauza chochote ulicho nacho na utazuiwa kuzurura kokote, utabaki na ibada tu. Pengine tujaribu kuchipusha kile ambacho Mungu alikipanda kikakosa palizi, kikakosa mbolea, kikakosa udongo wakati ule alipokuwa anakutokea. Na bado wito wangu ni huo tu. Wewe hautalifanya kanisa na maisha yangu mimi kupanda thamani ukija kanisani, isipokuwa mimi na neno la Mungu, na Mungu aweza kufanya ukawa na thamani zaidi ya umaarufu ulionao. Wito wangu ni huo. Kusema haya, nimewahi kuzungumza na watu kadha wa kadha hapa. Nimewahi kuzungumza na mtu anaitwa Mackenzie jana, siku ya Leo ni Ijumaa, siku ya Alhamisi. Jana nilipata taarifa ambayo nadhani ilirushwa na KTN News na vyombo kadha wa kadha vya habari kwamba alikuwa porini na alianza kufunga akisema Yesu atarudi baada ya miezi miwili, kwa watu wafunge ili wafe kabla ya mwisho wa dunia, sijui ndo wapae kwa njia hiyo. Niwaambie kwamba Mackenzie mimi nilimpigia simu mwaka 2020. Mwaka 2020 nilimpigia simu baada ya kupata taarifa kwamba amefunga kanisa, amerudisha vyeti vya usajili wa kanisa, anasema sasa kwa korona hii tayari kuja kwa Yesu na unyakuo sijui na vitu kadha wa kadha imefika. Namba yake nilikuwa nayo mwanzo, tulikuwa tukiwasiliana. Mimi ni mdau wa kila anayefanya jambo kwa nguvu na kwa dhamira ya dhati. Mackenzie nilimwona ni mtu anayefanya, yani atashindwa tu maarifa na ufahamu na usahihi wa nini afanye, lakini ni mtu aliyekuwa anafanya aliyokuwa anayafanya kwa dhamira ya dhati, kakosa tu maarifa ya wema ni nini na usahihi ni nini. Kwa hiyo nilikuwa namba yake, lakini baadaye sikuwa nayo, nikatumia kijana, alikuwa kijana wake, si bado wako pamoja naye, lakini mchungaji wake yuko Mombasa, anaitwa Timothy, nafahamu kwa jina moja tu, anawasilianaga na watoto wangu kwa sehemu kubwa. Nikamwambia nipe namba yake, nilipiga simu. Mackenzie ananikumbuka na ananijua vizuri na anakumbuka haya niliyomwambia. Nikasema yani we achana na maruerue hayo ya kwamba sijui tukajifiche mapolini ili tukemee au tuonyeshe tumekataa chanjo au korona. Hii inakataliwa macho makavu mjini hapa hapa, usiende kujificha mahali, komaa mjini hapo hapa. Nadhani wakati ule alikuwa hajauza eneo lake pale, alikuwa inadhaniwa kama aliniambia hivyo kwamba wamepangisha pale. Nikasema yani wewe achana mambo ya kwenda misituni hayo, achana masuala ya Roho Mtakatifu sijui na kwamba Yesu anakuja. Yesu kwa sehemu kubwa atatukuta tukiwa tunaifanya jamii ione umuhimu wa kuwa wema, itende mema, na tuionyeshe mifano sisi wenyewe tuwemo kwenye jamii, tuionyeshe mifano ya kusurvive katikati ya dhuluma, kufanya mema, kuonya, kukaripia, kukemea. Tuwe kwenye jamii hizi hizi, kwa sababu Yesu alitutuma katikati ya kondoo waliopotea, katikati ya mbwa mwitu, na watuma katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo masuala ya vya Roho Mtakatifu, Mungu ameniambia mindoto, huna elimu sahihi. Nimwambia haya Mackenzie, sema hivyo, huna elimu sahihi katika dhamira yako njema ulio nayo, vimechanganywa na makusudi maovu ya Roho Mtakatifu wa kizungu ambaye huja kuvuruga akili za watu. Roho Mtakatifu au kuwa rohoni ni kufanya jambo kwa ufanisi kuliko anavyoweza kufanya huyu asiye na Roho Mtakatifu au asiye rohoni, wala sio kufanya vitu vya maruerue kana kwamba umevuta bangi. Mungu ni roho, lakini alifanya vitu vinavyoonekana kwa macho ya kawaida. Na sisi hapa tulipo ni roho, mikono hii ni roho, macho haya ni roho, sura hii ni roho, sio mwili huu. Ndo nini haya alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Manake Mungu ni roho, akaumba mtu roho kwa sura yake na kwa mfano wake. Sisi ni roho. Kuwa mwili ni mwili huu na ufahamu huu, vikienda kufanya jambo lenye madhara, hapo tumefanya jambo la mwilini. Tukitukana mtu, tukapiga mtu, tukaua mtu, tukaharibu mambo ya mtu, hapo sisi tunakuwa wa mwilini. Ukifanya jambo ambalo linakuwa limefanikisha mambo ya mtu, limerahisisha mambo ya mtu, limeponya mtu, limemfanya mtu aishi vizuri, ni jambo la rohoni. Sasa pia kukimbilia mapolini humo, kusema sasa mpinga Kristo ameshatokea, sasa tukimbilie mapolini na nini. Nilimuonya Mackenzie nikasema, my dear, rudi mjini, na kaendelee, tafuta tu maarifa vizuri ya jinsi ya kuishi. Jibu alilonijibu akasema, asante kwa ushauri, nitayafanyia kazi haya ulioniambia. Hilo ndo jibu la mwisho ambalo alijibu na kunipongeza sana, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimekomaa na korona hadharani, linikute lolote, na ni kweli ameuawa mwanangu. Sababu kubwa najua ni korona, kwa sababu wazungu, BBC, CNN, VOA, yani alimadamu wasingekuwa kuna namna yote wanajua huyu mtoto kauawa kwa sababu gani, na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa lazima wangechakiza haki za binadamu, wanaharakati wahakikishe wanashughulikia jambo hili. Lakini kwa sababu nilikuwa najua kabisa tangu nyakati za corona nilikuwa nimeingizwa kwa watu most wanted in the world, yani mmoja wa watu ambao ni hatari zaidi, ni wanatakiwa wasiwemo duniani wao na familia zao. Najua corona lilikuwemo. Kisema leo mkurugenzi anasema ni mkaidi na pinga mamlaka, kwa vyovyote vile hana la kuonyesha kwamba Mbarikiwa anapinga mamlaka kwa jambo moja mbili tatu. Kulikuwa na kikripu kilicho ambacho mtoto alisema, mbona rais huyu Samia anaendesha nchi tofauti na mwenzake alivyokuwa anaendesha. Kile kikripu nilipo backup ndo alichokisambaza kwa watu wengi na kusema ninapingana na mamlaka, na kwa vyovyote vile alikuwa akitafsiri kwamba mbona Rais Samia analeta chanjo na mibarakoa wakati mwenzake alisema tuombe Mungu. Najua. Kwa hiyo chuki kabisa, chuki mpaka kuua mwanangu na kunitengenezea ili zengwe wanalohangaika nalo la kwamba waniue, waniweke gerezani huko ndo wakatafute njia kunitesa na kuniua, wanihangaishe mahakamani, wanihangaishe polisi. Vyote hivyo kwa sehemu kubwa baba zao, miungu yao wazungu na wakubwa wao wako nyuma yake. Otherwise wazungu wangevitumia vyombo vyao kupiga kelele kwamba haki za binadamu, kwamba mkurugenzi hana haki ya kuua kwa sababu za interest zake ambazo humo ndani inaweza ikawa chuki ya kidini, kwa sababu ni Waislamu wanajua sisi ni Wakristo na vitu kadha wa kadha. Pote ya pote nimepoteza mwanangu, niko mjini, siwezi kujiua, siwezi kuua, sina hamu ya kuishi, sioni maana ya kuishi, sijui Mungu atafanya nini kwenye maisha yangu, lakini mpaka kesho niliyoyakomalia mwaka jana, niliyokomalia, niliyosema ni mema, ni haki, haya ni mabaya, nitaendelea na msimamo huo huo, haijalishi kitatokea nini. Kwa hiyo Mackenzie, my dear brother, na kuhakikishia hata hii miezi miwili iliyosema, yani hakuna cha mwisho wa dunia wala nini, hakuna, yani hapo hakuna cha mwisho wa dunia. Itaisha hii miezi miwili na bado swala tu, achana na vya ndoto, Roho Mtakatifu kaniambia ufunuo sio na nini, hivyo vinatumika na matapeli. Roho Mtakatifu ni yaliyofunuliwa kwenu nyinyi na watoto wenu, yaliyo sirini ya Mungu. Anza kwanza mambo ya ufanisi wa kawaida, ufanisi wa kawaida kabisa katika jamii. Huyo ndo Roho Mtakatifu, huyo ndo Mungu. Mungu ni roho, lakini anafanya vitu vinavyoonekana kwa jinsi ya mwili. Halikadhalika niliwahi kuongea habari za Adam Haji. Adam Haji niliwahi kumpigia simu alivyokuwa anahubiri sana mateso kanisa na alivyoteseka kule. Kuna clip moja aliitolea, nadhani ni Moshi au Arusha, ambayo watu walilia kabla hajamaliza. Alikuwa anasema mke wangu nilienda kukinga utumbo, alivyochomwa na vitu. Ile clip nilivyoisikia ile clip, nilinunua matoleo yake yote, yani nilitaka kumsikiliza katika matoleo yote. Baadaye nikakuta matoleo tu yaliyoko mbele ameshajichanganya kwa matapeli, anaalikwa kila mahali na kila anakofika anaenda kuhubiri wanayoyataka.
Nilimwandikia ujumbe, nilimpigia simu na hakupokea. Nilimwandikia ujumbe, nilimwambia Adam Haji, nataka nikuone, nikuepushe na urafiki wa hao matapeli, watakumaliza. Ukubwa wa huduma au ukubwa wa kazi unayoweza ukafanya sio kwenda kila kanisa na kwenda kufanya kuto kwenda kupindua na kugeuza ushetani unaokuwa kwenye hilo kanisa, kisa tu wakupende wakuite tena. Nijaribu kumwambia hayo. Kwa vyovyote vile, kipindi kile alikuwa ananiona mwimbaji na mhubiri mdogo, hakutilia maanani. Alikuja Mbeya hapa karibia, nimetoka kumwambia, alikuja Rwanda, kanisa la Moravian kwa wanafaraga. Nilienda pale nikakaa, kwa vyote hivi nilikuwa najua ananijua. Wakataka niende nikakae mbele, nikasema hapana, mimi sio mtu wa mbele, mimi sipendi kukaa mbele na siwezi kukaa mbele kila mahali. Akaniona nikainuka, hakutaka kuzungumzia chochote, na nikajua baada ya hapo atanitafuta. Hakunitafuta. Sasa tuna Adam Haji ambaye ule msisitizo, zile hisia za kumsikiliza na kuongea zilishapoteana. Na wa mwisho ambaye mpaka sasa hivi nikiongea kwa vyote vile hata kunipeleka huko mahakamani yeye au wakubwa wake ni kitu wanaweza wakafanya polisi na kunifunga kwa sababu wanahisi kukemea, ingawa Biblia inasema anayependa maonyo au rafiki, Mithali 28 mstari wa 25 anasema amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Na Mithali 27:17 inasema chuma unoa chuma ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake. Lakini naamini dunia sasa inasema maonyo ni dharau, maonyo ni kukosa hekima. Unapomwonya mwingine unakuwa umekosa hekima. Lakini niliwahi kuongea habari za Magembe wa majumba sita wa TAG, na naongea tena, nilimwambia na hata kwenye clip inasema TAG mmejaribu, lakini hakuna kitakachobadilika. Nilimtaja kwamba utafanya kazi bure. System ya kanisa haitachochea wewe kuzaa hicho kilichoko ndani ya moyo wako. Wakati fulani nilipoongea na wewe physical, ulisema tunatafuta vijana wanaweza kurithi hii kazi na huu moyo tulio nao. Ninafurahi kukuona Mbarikiwa, naona utakuja kuziba gap na nafasi sisi wazee takapokuwa hatupo. Kuna mambo nijaribu kuambia, ni kupongeza, lakini nikasema system ya dhehebu lako haitazalisha hicho, kwa sababu ya nilitaja baadhi ya vitu. Dhehebu lako ni dhehebu linaloamini heshima katika wingi wa watu, sio ubora wa watu, na wewe unatamani ubora wa watu. Dhehebu lako ni dhehebu ambalo kiongozi hupatikana kwa uchaguzi, kitu ambacho kibiblia kiongozi wa kanisa hapatikani kwa uchaguzi. Kiongozi wa kanisa huwekwa na Mungu baada ya yeye kuonyesha anaweza mambo mengi, kafuzu mambo mengi na hana miula. Na mauchaguzi hayo huacha mipasuko baina yenu ambayo kwa vyote vile na vijembe vya wanaopata sasa ule uongozi, vijembe, visasi. Nikasema hiyo haitakufikisha kokote. Amua moja, atakao umeshajiwekeza kwenye dini hiyo na watakunyang'anya hizo mali, ni afadhali ukaanze moja. Bila shaka ushauri huu niliusema hata kwa Kimaro. Haya, itakuwa karudi hapo, itakuwa haya sawa, lakini kwenye nafsi yake ya ndani, na baadhi ya watu wasio na hila kabisa wanafahamu mimi sishauri haya kwa sababu nina chuki na mtu. Nashauri haya kwa sababu nakuwa nimeiona mbegu ya Mungu, nakuwa nimeiona mbegu ya Mungu Ambayo inahitaji mazingira mazuri ya kukuzwa na kulelewa na hatimaye ikazaa.